Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala habiballah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala.
Nimeambiwa ni salimu, lakini sisi wanasiasa ukitupa kitu hiki wanataka tuongeze chumvi kidogo.
Naam. Naam.
Kama ni kusalimu, nilishasema asalamu alaikum warahmatullah, lakini ukiwaona Waislamu wenzio kile kidogo ulichonacho ungependa uzungumze na wenzako, kwa sababu kadiri wasemaji wanavyosema, yawezekana nafsi za waumini zikalainika
Naam. Naam.
ili kwenda vizuri katika njia ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalaluhu, jalla jalaluhu.
Msikiti huu ulijaa wakati tunaswali,
Naam.
lakini nasikitisha kwamba wenzetu wameondoka.
Naam.
Yawezekana wana dharura, lakini sisi tuliobaki, yawezekana kesho tukaswali tena na sisi tuliomo ndani tukapata dharura tukaondoka, kwa sababu dharura ni shughuli za kibinadamu.
Naam. Naam.
Sasa mimi nikiwaona Waislamu wenzangu, mara nyingi napenda kuzungumza mambo ambayo kutoka kwa mtu ambaye si alim. Mimi si alim, sio mwanazuoni kama walivyo mashehe hapa. Mimi tu ni mpenzi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nampenda kweli, na katika nafsi yangu sina shaka kabisa uwepo wa aya kabisa iko ndani.
Sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli. Naam.
Sana saa nyingine nikisema hizo watu watafikiri labda ni mwanazuoni. Nazijua, lakini tazungumza Kiswahili unione kama mimi ni muumini wa kawaida kama mwenzenu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo lazima kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi kuwa Waislamu.
Naam. Naam. Alhamdulillah rabbil alamin.
Tumshukuruni kwa wingi sana, kwa sababu hii dunia ipo kwa ajili yake.
Naam. Naam. Naam.
Na kama unakuja tu kuswali halafu huna ile itikadi kabisa ya kusema Allah yupo, kwa sababu sisi Waislamu miongoni mwetu kuna wengine wana vishakashaka fulani.
Naam. Sawa sawa sawa.
Wako wanaosema mimi naswali miaka yote bwana hata sifanikiwi. Wapo watu wana shida zao, wanaomba wanasema hawafanikiwi.
Wapo, naam sana.
Dhambi hizo ni hatari, kwa sababu tumeambiwa katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu ukimwambia anasikia.
Naam.
Kile unachokiomba yawezekana amekujibu, lakini amekujibu kuona kwamba kile unachokitaka akikupa labda unaweza ukaharibikiwa kitu fulani, kwa sababu yeye ndo anayejua zaidi.
Naam. Naam.
Na ndipo pale tunapoambiwa na Muhammad alisema hii, sisi Waislamu angalau tuwe katika makundi haya matatu.
Naam.
Kikosea shekhe, niambie, nishike mguu hapo, niambie bwana hapo sio. La kwanza tusome, tuijue dini yetu, tusome tuijue dini.
Naam. Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu ambaye sisi tunamwabudu hataki kuabudiwa kwa kubahatisha kwamba labda ni hivi labda ni vile.
Naam.
Inatakiwa lazima usome ujue.
Naam.
Sasa kama hukubahatika kusoma kama mie, basi upende, yaani upende kujua mambo haya yanafanyika fanyika vipi.
Naam. Sawa sawa.
Lakini kama humo humo, basi hata kundi hili la kusikiliza humo,
Sikiliza, naam. Mstama.
ambalo kusikiliza ni bure kabisa, kusoma yawezekana unatakiwa kulipa gharama au nini, hata kusikiliza ndio tunaondoka.
Gharama.
Haya maneno yaliyozungumzwa ni mazito sana.
Sana sana sana.
Wewe unaondoka ndugu yangu, mimi hujui huku kimezungumzwa nini ambacho pengine na sio pengine ingeweza kukufaa wakati wote katika maisha yako.
Naam.
Uislamu ni dini ambayo inakutayarisha unakuwa ni binadamu bora. Imegusa kila mahala.
Na wengine kama sie tukija tukiona Waislamu wenzetu vijana, unasikia raha kwa sababu unamwona, kumbe huyu ni mpenzi wa Muhammad, huyu ni mpenzi wa Muhammad. Ile kuonana na kuzungumza unatengeneza ujamaa na unatengeneza udugu.
Allahumma salli wa sallim. Jamaa.
Mashehe hapa wamekazania kuzungumza kuhusu sadaka. Mnajua jamani, kilicho nyuma ya sadaka? Laiti kama mtu anajua kilicho nyuma ya sadaka, wallahi hutakubali utoke, hata kama una shilingi 500, 600 utaitoa.
Naam. Utaitoa. Naam, sana sana sana.
Na mimi nitaomba mashehe siku moja mje mkae mzungumzie ni nini fadhila za sadaka.
Naam. Inshallah.
Mimi ndugu yenu mwaka 2008 huko nyuma, mimi napenda sana kufanya kazi, na mkinipa kazi nataka nifanye kwa ukamilifu.
Inshallah. Naam. Naam.
Na kazi nyingine tumezifanya, yawezekana nilikuwa za kumuudhi Mwenyezi Mungu, maana mimi niko katika mambo ya kubahatisha, si mnajua tangu huko nyuma huko ni kazi yangu ndio hizo, ndio maisha yangu.
Naam.
Namuomba Mungu aniepushie na dhambi hizi ambazo nimezifanya.
Amin.
Sasa nikasema mimi sijioshi, lakini nafanya vitu kwa sababu sikutakuwa na mizano bwana, sitakuwa na mizani mambo tunayofanya na huku kuna kheri ambazo unazifanya, lazima uamini hiyo kwamba kesho kutakuwa na mizani mbele ya Mwenyezi Mungu.
Naam, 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 naam. Naam, naam. Naam. Naam.
Tunafanya mambo mengine mabaya, tunafanya dhambi, tunafanya vitu vinavyomuudhi Mwenyezi Mungu, lakini fanya basi vitu ambavyo vinampendezesha Mwenyezi Mungu, ili siku mizani ikiwekwa angalau haya mema yakusaidie.
Naam. Naam.
Na katika mema mepesi kabisa, baada ya kufanya ibada zile ambazo tumetakiwa tuzifanye, basi kuna vitu ambavyo vinaitwa sadaka, ni vitu vyepesi kabisa.
Naam.
Basi unatoa kidogo tu ulichonacho.
Naam. Naam.
Kama huna, unamuomba Mwenyezi Mungu akujalie ili uweze kutoa.
Tutoe, naam.
Watu wanapigania kupata hizi fadhila za Mwenyezi Mungu katika sadaka hizi.
Sana sana sana.
Mimi sitaki nizungumze sana, na nimekwambia zitanipa tabu hizi. Shekhe, wewe utanipa tabu na hii. Namaliza sasa hivi. Mwaka 2008 aliwaambia kwamba napenda sana kufanya kazi.
Naam.
Siku hiyo usiku kama saa 5 hivi natoka kazini ya usiku, ilikuwa asubuhi na safiri na kwenda nje, nikasema nimalize kazi zangu pale ofisini ili nikiondoka nisiache viporo.
Naam.
Fanya kazi nikamaliza. Dereva wangu nilishamwambia aondoke. Nikaendesha gari, nilikuwa naendesha Nissan moja kubwa kubwa hivi. Kaondoka nikaenda zangu nyumbani. Kufika studio nikaanza kusikia maumivu katika mkono wangu, mkono wa kushoto huu, maumivu makali sana. Sijawahi kuyapata maumivu hayo. Na kwenda huku naendesha gari nikasikia kwenye moyo huku maumivu mengine. Nikakimbia haraka, nikafika nyumbani, nikapaki gari, nikapanda juu, nikamwambia mke wangu, leo najisikia vibaya sana, pananiuma mkono, siwezi nikakuelezea unauma namna gani. Nikasema nilale chini, labda nitapata nafuu. Chini kwa maana kwenye sakafu. Kalala pale, wapi? Nikajisikia haja, nikaenda chooni. Haja ndogo kuitoa, nikatoka jasho sana. Nikarudi, mimi mgumu sana kwenda hospitali. Nikarudi pale nikamwambia mke wangu, bwana, hebu tupeleke hospitali. Nimefika hospitali, wamenipima nini, wakanipumzisha, nikapata kijinguvu, nikarudi nyumbani. Asubuhi nikamwambia bwana, hebu twende kwa madaktari bingwa niangalie kumetokea nini. Kumbe nimepata mshtuko wa moyo mkubwa sana, wenyewe wanaita massive heart attack. Sijawahi kuumwa hivyo, na wengi wakipata hivyo utapoteza mguu, utapoteza mkono, kusema itakuwa tabu vile vile.
Allah. Vile vile.
Nikawa mimi naumwa, kichwa kinaniuma, nikapelekwa hospitali TMJ. Nawapa story mjue Mungu yupo, msifanye mzaha.
Naam. Naam, naam.
Nimekwenda kule, ndugu wakapigiana simu tena, sasa kila mtu ametaharuki, watu wa serikali wamekuja, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi serikalini pale. Daktari akasema huyu bwana apelekwe India, hali yake sio nzuri. Wakajikusanya watu wakanipeleka kweli India. Nimefika kule, nimepimwa kila kitu, natakiwa nifanyiwe operation.
Yule daktari akanieleza, kwa sababu nilikuwa na akili zangu kabisa, akanieleza, akaniambia, bwana wewe matatizo yako yako kwenye moyo, sehemu hii moyo wako umeumia, si umefanya nini? Akaniambia kesho utakuja kulazwa. Asubuhi nikaenda nikalazwa. Yule daktari alikuwa ni Muislamu, ni jamii ya Kibohora, Waislamu. Wakati wananipiga sindano ile usingizi, akaniuliza, hivi wewe kwa tunavyoona vipimo vyetu ulivyoathirika katika moyo, hukuharibu chombo, yani mwili wako haujaharibika, uko sawa sawa, unafanya nini kwa Mwenyezi Mungu? Kaniuliza hivi kwa sababu yeye ni Muislamu, nafikiri anafahamu maswala yanayohusiana na sadaka.
Naam. Naam.
Nikamwambia hata mimi sijui, Mwenyezi Mungu mwenyewe kapenda. Akasema hapana, unatoa sadaka?
Naam.
Kaniuliza hivi, unatoa sadaka? Nikamwambia najitahidi kidogo kidogo. Akasema usiache. Hii ndio yani Mungu kakunusuru kwa sababu ya mema unayoyafanya, kutoa sadaka ili uendelee kuwatumikia binadamu wenzako.
Allahu Akbar.
Hivyo nawaambia ndugu yangu, hii ni story ya kweli, yamenikuta mimi Tarimba Abbas, na nawaambia kwa sababu mimi ni mzima, yani full kabisa, nakimbia, nafanya mazoezi, ni kijitumbo kidogo hiki shauri ya na swala swala, lakini nikiivua hapa na mimi unaniona humo nimo sawa sawa, na huwezi ukajua kwa mimi nilipata athari ya moyo.
Naam. Naam. Ya moyo, naam.
Allah amesimama na mimi. Nawaombeni ndugu zangu, sisi Waislamu ni wazito sana, sijui kwa nini.
Sawa.